Makongo is actually a village that is found in Elementaita ward in Gilgil sub-county. And we have really been working together with the farmers to make sure that we are able to mainstream agroecology in the county integrated development plans. We've been working with them from last year, and this year has been very successful because the farmers are able to articulate their needs and be able to work with their local leadership to ensure that agroecology is actually given a space and a chance in the county integrated development plans.
Tukiangalia katika mambo ya county budgets and county plan, kila county iko na budget allocation ambayo yenye yafaa support wakulima, but tumeona serikali kuu, serikali zingine za county, focus yao kubwa imekuwa sasa sana kusupport mambo ya conventional agriculture. Kwa hivyo kupitia kwa hii advocacy initiative tumekuwa nayo, imekuwa ya kuempower farmers, ya kuweza kuleta stakeholders pamoja. Tumekuwa na washirika kama vile wa Ministry of Agriculture, our local member of County Assembly, kuweza kuwaonyesha kwamba wakati ambao wana promote hii kilimo ingine ambayo ni ya conventional agriculture, bado kuna wakulima katika eneo ile ambao pia wana support mambo ya agroecology.
Tumepata wasaidizi kama Heinrich Böll, Slow Food ambayo wameanza kutusaidia na tumeshikana pamoja na kufanya kitu inaitwa engagement na county governments, both levels, national na county. Na kwa sababu ya zile engagement tumekuwa na manufaa makubwa. Tumeweza kutembelea wale watu kwa ofisi yao Ministry of Local Government, tumeweza kuwatembelea, tumeweza kushirikisha ofisa wa agriculture katika kamati ambaye tunafanya hii, akakuwa pati ya kikundi ambaye tunauliza usaidizi kwa serikali. Tumepata majibu sawa sawa, majibu positive na kuahidiwa ya kwamba hiyo itatendeka.
Sisi kama wakulima wa organic tuliweza kupigiwa simu na mkubwa wetu Bwana Francis akatueleza ya kwamba kesho kuna mkutano, the public participation, ili tuweze kuhudhuria, tuweze kutoa maoni yetu ama tutoe mahitaji yetu, ili wanapopanga the budget ya mwaka tuwe ndani ya hiyo mpangilio yao. Tuliweza kutoa maoni, sisi kama wana organic tunahitaji nyumba, pia tunahitaji maji na pia tunahitaji the dams, ili wakati huku kumekauka watusaidie na hizo dam, watuchungulie hizo dam, alafu watusaidie na the papers, ili wakati kumenyesha tunaweza kujiwekea maji yetu, tunakuwa na ukulima ambayo haiishi kwa mwaka, ama tutakuwa na kiangazi, hatutakosa chakula ya kufidi watoto yetu.
We have been doing this very well, in collaboration with the local MCA, who has been very supportive. And we also work with the ward agricultural officer, who has been working with us the journey to ensure that the issues that we have are actually articulated at the county level. And what's most exciting is that, even with our partners like Slow Food and Heinrich Böll Foundation, that we've been able to actually bring together the farmers and teach them how to go through the CIDP. Many farmers don't even know what that document looks like. But for us, we brought the farmers together, we taught them how to go through the CIDP, how to pull up the issues that actually affect them, and from there be able to articulate them during the public participation processes. We find that the farmers are also able to take part in the policy-making processes. Nakuru has great strides in developing the agroecology policy, and farmers are actually part of the committee. They are at the table making the decisions to make sure that whatever is going to be put in the policy for Nakuru in agroecology is actually going to meet the farmers' needs, and as well as the 5-year CIDP plans that the farmers are also able to articulate and also keep the leaders to task to make sure that the leaders are also going to meet the needs of the farmers practicing agroecology in Nakuru.
Niliweza kujua kwamba mkulima ako na rights zake, na niliweza kujua kweli ninaweza enda katika hiyo the public participation ambayo ni kupeleka malalamishi ya sisi wakulima. Tukipeleka malalamishi yetu huko, wakati wanapanga the budget ya mwaka, zile mahitaji yetu zitakuwa zimefindua hapo. Maana tunakuwa sisi kama organic farm tunahitaji mbolea, Ambayo ni fertilizer ambayo huwa inakuja, maana hatukuwa tunajulikana, inapewa wengine wenye hawafanyi hiyo ukulima wa the organic foods. Sasa wakaweza kutusaidia, tukaenda tukaweza kujua na wakatusaidia na nyumba.
We as a government, we feel proud to have this group who have volunteered and actually piloted this program, and it is of success. Currently, we have good organization, or rather good rapport with this group, because they had already initiated a plan of having a room within the Kiptangwanyi Center so that they can be able to recruit more and even teach more about this kind of farming. So the county government of Nakuru have granted them a room within Kiptangwanyi Center, and anytime I think they can occupy it. They had also requested for inorganic fertilizer, which I understand through the ability and the help of our MCA, the request has gone through, and soon they are going to receive it.
Na kwa hivyo tunasema hii engagement tumekuwa nao ama hii ushirikiano tumekuwa nao na wale mashirika washikadau kama Heinrich Böll, Slow Food, ofisi ya MCA, ofisi ya chief, ofisi ya Minister of Agriculture imekuwa na manufaa makubwa, na tunajisikia proud kama watu wa Makongo Farmers Network kwa sababu hatukufikiria tunaweza fika mahali tumefika. Na pia tumeweza sasa kuwakilisha wazo la kwamba tungependa kuanzisha soko kule mashinani. Tunajua soko za organic products ni ngumu sana kufikia mwananchi wa kawaida, na sisi tumeianzisha kwa njia mpya ambayo tunaianza hapa mashinani. Tunachagua mama mboga moja, tunaanza kumsupply zile chakula tunalima organic, na watu wote wanaweza kufikia. Kwa hivyo saa hizi ndio tunajiandaa kualika wale tu committee watusaidie tuweze kuanzisha soko mingi ambaye wale wamama sasa wapewe zile leso na viwanda zao zitengenezwe, iandikwe ziwe branded ya kwamba wanauza chakula organic, na watu wengi wataweza kufikia hiyo chakula ambaye hazina madawa, na tunaona tutakuwa tumeanzisha kitu ambaye ni nzuri katika nchi yetu, na katika Elementaita ikifuata hivyo, Nakuru mzima itafuata na nchi yote kwa jumla itafuata, na tunafurahi sana.
Mwalimu wetu Mr. Ngiri, ile kazi mahali alinitoa sitasahau kamwe. Na hata watoto yangu wale wako mbali, nina watoto Kitale, na hawa pia wanalima hivi kwa sababu waliona ukulima ya mama ni ya muhimu na ni ya maana. Kwa hivyo naomba wasaidizi wetu wa serikali watuinue juu kama vile tumeinuliwa, na siwezi kuwaita nyinyi mnawajua, wametuinua pakubwa sana, ndio tukaweza kufikia kwenda mbali na kuona ile na kutoa malilio yetu na kutuinua sana. Hata tukiwa hapa ninaona hata tutaweza fika ng'ambo kwa sababu ya vile tunainuliwa na hawa watu.
It has not been easy to knock on the doors of the government. Sometimes they think you're just being political and you don't have point until now you meet and have a dialogue with them, start making sense both to the government and to us. So it has been a challenge to convene the government and the farmers together, because sometimes the priorities on this side and this are not the same. But we've managed to push on. We managed to achieve a lot. The government have realized that some of what we are doing is exactly actually what is needed. And we have been able to work with the local government, starting with the MCA, going all the way to the County Director of Agriculture, the CEC, that is the minister representing the governor, and up to a level of National Assembly. Sometimes they might embrace us, but it takes time before they can actually believe. And we took a huge step, even bringing them on the ground to see that whatever we are preaching, just to differentiate between practice and the knowledge. That was one of the things that we did. We brought the county government here, brought the representative of the CEC, we brought the representative of the local government like the MCAs, the ward admins, and it has started making sense that this is practical and it is something that we should embrace.
So we encourage more partnership, especially with other organizations like Slow Food, like Handsball, And others who may wish to join them and support them to come so that we can spread this good news not only to Makongo farmers but to the larger Kiptangwanyi location and even larger Elementaita division.
Mimi ningeeleza wenzangu wenye hawajui, tuwe tunajitokeza ili kunapopangwa mambo ya serikali tunatoa maoni yetu ili tuweze kufaidika. Maana kama hatutakuwa tukiparticipate hawatajua tunahitaji nini. Kwa hivyo ninaona kwangu ni faida, maana nimeweza kujua ya kwamba nikihudhuria ninachohitaji kitatimizwa.
A part of the success of the participation in public participation is the fact that we were able to get more farmers practicing conventional farming, and they are happy and willing to transition from conventional to organic farming. We hope this is going to go beyond Makongo and Nakuru, that whatever we are doing here, it's a replica of what should be. It should be a model of something that is sustainable, that should go forth to the whole nation.
Agroecology, ukulima uzingatiapo mazingira, ni salama, ni nafuu, ni kilimo hai.
Of hunger. Route to Food. Sio siasa, ni pressure.